Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Mr Pimbi ameweza kuibua mazito kuhusiana na kolabo mpya kati ya Diamond Platnumz pamoja na TREY SONGZ kutokea kule nchini Marekani. Lakini pia ukizungumzia wasanii wakubwa Afrika Mashariki, Diamond Platnumz manake anakutana na msanii aliyeshafanya kazi na Chris Brown miaka kibao. Huyu ni mkali wa Heart Attack. Ngoma hiyo iliyofanya vizuri sana miaka mingi sana iliyopita. Lakini pia TREY SONGZ ni naweza kusema kwamba ni A-list ya wasanii ambao wanapatikana kule nchini Marekani, ni R&B singer, amefanya kazi na wasanii wakubwa. Kwa hiyo kuna video zikimuonyesha Diamond akiwa karibu na TREY SONGZ akiwa studio wanarekodi kazi, na katika kazi hiyo inasemekana kwamba ngoma hiyo ipo mbioni kutoka. Sasa Mr Pimbi ametoa ya moyoni kuhusiana na hiyo kolabo mpya kati ya Diamond pamoja na TREY SONGZ. Akaandika Diamond featuring TREY SONGZ, kitu kimeiva Marekani. Hakukaliki. Maana yake ni kwamba watu wasikilize vizuri hiyo ngoma, au sio? Maana yake watu wakae mkao wa kula. Sasa hivi Diamond anafanya kazi na TREY SONGZ na tunaona kionjo kipya na tunaona kuna moja ama nyingine Diamond Platnumz atakuja kutoa kazi mpya ambayo kiukweli tunaona warembo kibao wako pale. Kama unavyojua TREY SONGZ ni mtu wa warembo na Diamond naye pia ni mtu ambaye pia watoto wanamkubali sana. Kwa hiyo hiyo kolabo inafanyika kule Marekani na tunaona watu wengi sana wamezungumzia kuhusiana na ngoma hii mpya. Lakini pia ukizingatia Mr Pimbi ameweza kuzungumza mambo mengi sana akisema kwamba tayari kitu kimeshaiva. Kumbuka kipindi hiki cha sama au kipindi hiki cha kiangazi ni kipindi ambacho wasanii wanafanya kazi vizuri sana. Wanafanya kazi kubwa, wanatoa hit song kwa sababu ni kipindi cha mapumziko kwa baadhi ya mataifa makubwa yaliyoendelea au kwa Kiingereza tunaita developed country. Achana developing kama Tanzania, huwezi kuniambia mwezi wa nane unaenda kupumzika, huo utamaduni hatuna. Kwa wenzetu kule kipindi hiki ambako wanaenda kuota jua katika visiwa vya Ibiza au sio Los Angeles na kwingineko, wamekuwa wakipata wasaa kusikiliza ngoma hizi. Kwa hiyo target kubwa sana ya wasanii kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kuwavutia mashabiki wao ambao wapo au sio, wapo katika likizo, lakini pia ambao wako kwenye fukwe za bahari ambao wanaenda kupumzika, watakuwa wanasikiliza ngoma hizi vizuri zaidi. Kwa hiyo Diamond amechanga karata zake vizuri kwa mujibu wa Pimbi, na kiukweli kama endapo atafanya kazi na TREY SONGZ itakuwa ni kitu kikubwa. Na hapo inaonekana ni studio, tunaona ngoma hiyo inachezwa na wana perform kitu fulani though. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa na mashabiki wategemee kolabo mpya ya mwaka huu. Diamond kufanya kazi na TREY SONGZ ilikuwa ni ndoto, kwa sababu ukiangalia miaka mingi imepita, walijaribu kufanya kazi kipindi cha nyuma ilishindikana. Kazi unajua kama wasanii kama Diamond inasemekana kwamba kuna kazi ambazo wameshafanya kazi na wasanii wakubwa sana, lakini zilishindikana kutokana na dau, makubaliano, mikataba ya hapa na pale, lakini sasa hivi mikono wameamua kukunjua nafsi zao na kuamua kufanya kazi na Simba. Sasa baada ya maoni ya Mr Pimbi akajaribu kuongea na mashabiki zake na kuambia kabisa kwamba sasa hivi watu wawe makini sana na Diamond anakuja kukiwasha. Sasa maoni ya mashabiki yakawa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika, waha kwa kupambana tunajitahidi sana. Kwa sababu kumbuka Diamond ni Muha, na ni Muha wa kule Kigoma, na tunaona yuko kule nchini Marekani na anatafuta connection kila iitwapo leo, na kufanya kazi na TREY SONGZ ni miongoni mwa kazi ambazo kama zitatoka na itakuwa ni ngoma kali, ni ngoma ambayo itafungua milango mingi kwa Diamond, itamfanya aaminike kwa wasanii wakubwa artist ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, au sio? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Mwingine kaandika ufupi kandimu, mwingine sema sio hivi, Diamond ipo kwenye lebo ya international, yani sio yeye anafanya kupitia watu wengine, au sio? Nani kazoe kuwepo kwenye hiyo lebo, si anayetaka naye aende.
Akawepo huko. Kumbuka Diamond yupo Wana Music Entertainment. Hii ni record label ambayo inasimamia kazi za Diamond Platnumz, na hii record label inamiliki wasanii tofauti tofauti. Kwa nini najiuliza, kwani Diamond mambo yake yamekuwa yakienda very smooth? Kwa nini anaona Diamond anafanya kazi na TREY SONGZ, anaona yuko na hangout na nani na wasanii wakubwa? Ni kwa sababu hii record label inasimamia kazi zao. Kwa hiyo kupata kolabo kwa Diamond ni rahisi zaidi kuliko kama kipindi kile alivyokuwa ni solo artist ambaye anajitafuta. Kwa hiyo ili uende mbali lazima ni utafute lebo ambayo inaweza kusimamia kazi zako. Kwa hiyo hiyo record label ambayo Diamond alishakutuambia ni kwamba ni record label ambayo inasimamia kazi za wasanii wakubwa Marekani. Kwa hiyo endapo kama TREY SONGZ naye pia yuko ndani ya record label ya Wana Music, basi collab itakuwa ni rahisi sana, na kwa namna moja ama nyingine itakuwa iko vizuri zaidi. Kiachilia mbali na hiyo comment, kuna comment nyingine hapa akasema kwamba anyway unadhani rais mzee wangu anasema kwamba baba we mshindi. Mwingine akasema Diamond haiwezekani huyo jamaa huyo Diamond haiwezekani. Mwingine mtu funa baba. Mwingine akaandika kwamba eti DJ Khaled, oh Wiz Khalifa ombea kazi sana hadi unasahau mengine ulioambiwa na bosi wako Diamond. Kumbuka ndio kuna kazi ashafanya Wiz Khalifa lakini ilishindikana kutoka kutokana na mikataba. Kwa hiyo sasa hivi ni imani wataenda kufanya kazi tena, na hizo collab ni kweli walishazungumza na tunaona Wiz Khalifa naye pia hana kinyongo, lakini kutokana na mikataba waliosaini inabidi Diamond afanye kitu ili collab ziweze kutoka. Kwa kama hawezi kufanya hicho kitu, hawezi kufikia malengo ambayo inatakiwa aweze kuweza kufanya kazi na huyo msanii. Kwa hiyo zote hizo zitakuja kutokea kwa pengine huko mbeleni. Mwingine mbona kavaa msalaba ni sawa, lakini sasa hivi ni Hamu anashindana na Mondi, nani alitegemea? Mwingine kaandika kwamba na ulikuwepo, mbona wote umewataja ni wazee huko Ulaya? Yani anawataja hao wote ni wazee, akimaanisha TREY SONGZ, Wiz Khalifa, DJ Khaled. Mwingine anasema kwamba yani mbongo utamjua tu, wenzio wanakuwa kwenye mudi, wewe pombo wako ni yale ya kibongo kama uko na yule. Haya, mwingine sema shida sio wachawi, ushatoka konde, tuache na mambo yetu, uendelea huko, usiwe na vijembe kama mtoto wa kike. Kama ameamua kutoka katika lebo ya Konde Gang asiwazungumzie tena. Kwa hiyo aendelee tu kumzungumzia Diamond. Una maoni gani kuhusiana na Mr Pimbi kuzungumzia collab mpya kati ya Diamond pamoja na TREY SONGZ? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.